Taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, aliyetupea akili na uwezo wa kutafiti tiba asili ambao inaweza tusaidia nchini Afrika. Leo hii hapa wameutafiti na watafiti wa hali ya juu wameitafiti wakapa uwezo wa hizi dude ambao unaziona hapa, uwezo wao na uwezo wao wa kufanya kazi na nguvu ambazo zinapatikana kwa hizi dude. Baadhi ya watu wengi wanazichukua tu kama maua maridadi ambao wakuweka kwa nyumba, lakini hawajui faida yake. Leo hii faida yake imeletwa, mwandalizi ni Dr. TALEMUWA BUZA. Mimi hapa ni The Don Buza, mi hapa ambao nataka kuwaletea elimu. Haya, naonyeshe jinsi unaweza kuitumia. Nitaonyesha jinsi ya kuitumia kwa njia 7 venye unaweza kuitumia. Kitu cha kwanza kabla sijaendelea kwa masomo, naomba kama wewe ni mgeni kwa hii channel, naomba subscribe, finya alama ya kengele ambayo itatokea hapo, ushare kwa watu wengine, utie comment kwa kuuliza maswali, na usisahau mtazamaji wangu kulike kama umefurahia, ili unipe uwezo na nguvu wa kuzidi kutafiti na nizidi kuwaletea somo ambayo inaweza kuwasaidia. Hii dude unaweza itumia kama mke wako ametoweka ama mume ametoweka. Utachukua dude kama hii na utachukua chumvi mawe utatia ndani. Utachukua maji ya mto, maji ambao mahali mto inakutana nao, utachota maji utatia ndani. Utaandika jina ya mkeo kwenye karatasi utatia ndani. Wacha niwaonyeshe maajabu ya hii dude ndio mjue. Mtaona nguvu na uwezo ambao itachomoka hapo, na hiyo nguvu ndio tunaitumia kwa kuisukuma kwa kila jambo ambalo tunahitaji. Haya hapa ndio hiyo, nadhani mnaiona, ndio hiyo, ndio hiyo hapo. Basi hiyo nguvu ndio tunazungumzia kwa kuituma kwa mali popote na kila kitu ambao unataka kuifanya. Hii hapa pia nyingine tunaweza kuitumia, tunaita firimbi ya mizimu. Unaweza kuitumia kwa kupuliza na upulize na upulize kwa kuita mtu kama firimbi ya mizimu, hata hawe ng'ambo hawe wapi. Uwe na kesi kotini imeshindikana, utaita jina wahusika wa hiyo kesi yako ukipiga filimbi ya mizimu, na unatuma mizimu zikiondoka, ukisema mizimu nenda, mizimu nenda, mizimu nenda, kanifanyie kazi yangu hili na hili na hili. Hala, muone jinsi mizimu zinaondoka. Ndio hizo, umeziona venye zimeondoka. Kama ulikuwa umezituma zitakuwa zinaenda malipo ulipolituma na ifanye kazi yako, na kwa uwezo wa Mungu shida yako itakuwa imekamilika. Huwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Kama unaweza hitaji msaada kama huo, tunaweza kufanyia hata we mwenyewe kutofika kwa ofisi. Bora tupe jina ya wahusika wa kesi yako, tupe jina ya mkeo aliyepotea, tupe jina ya mtoto wako aliyepotea ama mumeo aliyepotea. Tutatumia hizi dude kwa kurejeshea mumeo au mkeo. Asanteni wale ambao wananisikiza, na mzidi kufuatilia mada zangu, na pia nitazidi kuwapea somo na elimu mjaraba zaidi.